Katoliki kwa sababu sisi tuko na bunge ambalo limekataa kufanya kazi yake. Kazi ambayo ya bunge imechaguliwa ni kazi ya kutetea mwananchi wa kawaida, lakini tuko na bunge ambayo imeshindwa na kuongea maneno ambayo Mkenya anataka kusikia. Ndio umeona rais wa Kenya ameweka bunge katika mkono, kwa mfuko, akiweka spika ndio huyo, mara ako kwa siasa, ako katika anapiga siasa, na hiyo ni independent institution. Ndio unashindwa. Umeona the Catholic, na nataka nishukuru Holy Spirit ambayo imetokelezea kwa Katoliki kuongea na kuongea sauti ya mwananchi. Mimi nataka tushukuru kanisa, akitupigie kanisa ya Catholic makofi kweli. Na hiyo ndio safari. Na mimi nataka nikiwa hapa Bungoma, nataka niulize speaker, tukiwa kule Naivasha, mimi nilisimama nikasema ya kwamba SHA is a scam ambayo iko pale ku benefit some few individuals pale, na hiyo hakuwa naona hata venye Merasiri amekuambia my party leader, wakati rais alikuwa kule Mumias, mimi nikasema SHA is a scam. Hao watu wote wanakuongea hapa wanakudanganya. Anilipe mimi bilioni 2 nitakuwa nakuwa advisor wake, na kusikia hiyo maneno. Ndio umeona sasa hospitali za private zinaenda mgomo kwa maneno ya SHA haya. Na hata wakati ulikuwa kule, speaker alikuwa amesema ya kwamba anatoa siku 11 waende walete report katika bunge. La hiyo report ilikuwa ikujie wananchi wa Kenya wajue what is the status quo ya mambo ya SHA inaenda namna gani. But up to now there is no any report ambayo tumepata katika bunge ambayo inatuambia hii ndio komiti ambayo alikuwa ameiset imetupatia mwelekeo. Hiyo inaonekana ya kwamba Speaker, you are not in charge of that National Assembly. Kazi yako ni kunipigia tu mimi kelele kama mimi ni mtoto wako. Badala na mimi nataka niseme hivi, anakuwa ananilecture mimi kama mtoto wake na ajui mimi ndio boss wake na ataleta impeachment process na atolewe katika kiti. So mimi nataka niulize wabunge jinsi tulisema, tunataka tuone hiyo SHA kama imeshindikana, tutoe turudishe ile NHIF ili watu wetu wapate matibabu. Otherwise, asanteni sana. Nimetoka kule huko juu nikakuja mpaka huku, ni rough road, hata gari karibu iharibike, eh? Na mnasema mko kwa serikali, mko kwa serikali. Serikali gani hii? Nimeambia Mheshimiwa Waziri Eugene asimame kura ya president. Asiposimama kura ya president, mimi nitasimama. Sasa hebu ambia hawa tunasimama president ya 2027 saa hii.